The CDF has also provided revision material for them. In 2024, we had 7 learners who transitioned to the university with a mean score of 2.96. Last year, 2 transitioned to the university, and there was an improvement from 2.96 to 3.45. We have learners who come all the way from Maragua Ridge. We also have some who come from Kirinyaga County, around 10 of them. And we also have some who have transferred from other counties. We have one who transferred from Kakamega County and was admitted to this school she's in Form 3.
We want to do knowledge transfer in undertaking social audit, but also we want them to carry out best practices that is happening in this great constituency of Murang'a. Also, we've heard good stories about Kiharu and Murang'a with regards to implementation of government projects and the prudent use of taxpayers' money.
Na kwa hivyo jukumu letu ni kuambia umma kwamba ama wananchi kwamba wanayo jukumu ya kuona na kuongea, kwa maana pesa ambayo inafaa kuhusika kwa njia ambayo imefanyiwa hamasisho ama public participation, na watu wamejua hii pesa kuna mradi fulani ambao utatumia pesa kiwango fulani. Kwa hivyo ni vyema unapoona mradi ule ukitekelezwa, ni vyema uangalie na ujiulize ile pesa ambayo tumeambiwa ndio itahusika, ndio itatumika kuweka huu mradi vile tunataka uwe, ndio zinatumika.
Tuko na tofauti kidogo na eneo bunge zingine, sababu sisi tulichukua ile njia inaonekana kama ni gumu kiasi inayoitwa labor based ama community based, ambapo tuna leta ambapo tunafanya mradi tukijumuisha wanakijiji wote na tunaleta technical peoples ndio wanakuja wanaongoza katika utekelezaji wa hizi miradi, na ndio maanake unaona pesa kidogo inafanya kazi kubwa. Kwa ufupi, hapa Kiharu darasa moja, kujenga darasa moja ambayo imesimama peke yake yenye tunaita standalone huwa inaallocatiwa about 950 ama 950,000 kwenda milioni 150, na hiyo pesa itafanya kazi na imalizike. Ukiangalia kwingine hiyo pesa itakuwa juu. Ukiangalia, if you do comparison ama ukicompare na kwingine, hiyo pesa yake itakuwa.
Kazi yetu ni kuambia wananchi kwamba uko na haki ya kupatiwa services bila kupeana pesa, bila kupeana hongo. Na ya mwisho pia ni jukumu letu kama KACOC pia kwenda hata katika mashule na kueleza umuhimu wa kuwa na integrity katika maisha ya watoto wetu.